Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu. Wakenya msishangae.
Mzee,
Yeah, man.
World Cup. World Cup unaionaje saa hii mpaka mahali imefika?
World Cup inaelekea kuisha final. We got Spain and Argentina.
Manze.
But before tufike huko, hebu turudi nyuma kidogo, tuanzie na okay, kitu mi naweza sema kuhusu hii World Cup. I don't know, kuna watu wanafikiri it has been one of the best World Cup. Mimi pande yangu I think is one of the worst. Kwa sababu kumekuwa na controversy mingi sana. The more wana introduce rules mingi za VAR, the more inakuwa easy and clearly to kuspot mistakes made by the referees and the VAR team, of which saa zingine mpaka unaona ni kama ziko one sided, unajua.
Za ufala. Inakuwa ni kama wana favor team moja.
Wana favor team zingine, especially team za Afrika. Kuna wale watu wanafeel team za Afrika zimekuwa zikiumia na hii VAR. Naweza sema game kama ya Egypt na Argentina, mimi pande yangu personally,
Wachana Egypt, hizo timu zingine.
before tufike huko, hao wengine walitoka mapema.
Ah, hawa si wa Afrika. Okay, wewe unasema Egypt.
Acha seme Egypt kwa sababu hiyo ndo game kidogo ilikuwa na controversy. Game ya Senegal na Belgium, hao walifungwa kwa sababu ya mistakes zao.
Waliblunder.
Unanipata? Walifungwa kwa sababu ya mistakes zao. Game ya Egypt na Senegal na Argentina ni game niliiona and bao zilifungwa hapo haraka haraka na Egypt. Especially bao ya pili, lakini ilitolewa. Sasa hiyo bao ya pili ndo ilileta issue kwa sababu the VAR team, the referee alikuwa sha point katikati ni bao, but the VAR wakampigia, wakamcall, hebu kuja ucheki, and then they had to take like 16 17 seconds behind, eh?
17 seconds. Imagine.
Kuangalia it was a foul, lakini hiyo ni mistake ya referee, alihata hiyo, but I wish they could have stopped that before the goal, kwa sababu hiyo bao ilikuwa ni kali.
Ilikuwa bao noma.
Bro, huyo mzee alichenga hawa watu.
Hadi jamaa akatoa tisho, akasema acha nidungwe yellow kwani ni kesho.
Ai. Sasa na yellow yake ilibaki ama ilitolewa, by the way?
Na lazima basi to yellow yake itolewe.
Juu kama bao ihesabiwi, then the yellow card pia itolewe. Yeah.
Toeni hii yellow na msee akidungwa yellow uchezi game next.
Ukipewa yellow mbili game zinafuatana, uchezi game next.
Ah. Ndio maana kuna msee aliambiwa, basi hiyo iko hiyo.
Yellow mbili kwa game moja, hiyo ni red card. Baada ya yellow mbili game zinafuatana inamaanisha uchezi game next.
Yeah, of course, yeah, of course. Ndio uchezi next. Ah, inakuwa sasa red ile game ingine.
Yeah, but kuna yellow card zingine zinakuwaga so unnecessary. So watu wakasema, "Ah, Egypt walinini, Egypt walini." Mimi niliona tu hizo bao zilikuwa safi. The only mistake ninaweza sema it was that mistake that walirudi 17 seconds.
Ya Mo Salah. Aha.
Alafu kuna hiyo, sijui ama kama unaweza pata hiyo nini ya Mo Salah. Uiweke hapa kwa nini tunaweza pata hiyo clip ya Mo Salah, watu wanasema ni penalty. It was not a penalty. Why? Ukiangalia hiyo nini ina slow motion, where huo jamaa aliguza ball kwanza. Unasikia? Aliguza ball kwanza and then Mo Salah is a striker kama kawaida. Niko kwa box na nimelose ball. What do I do?
Sure, dive.
Na dive. I make it look like it's a penalty na tumenyimwa penalty, but it was not a penalty.
So
Jamaa aliguza ball, Mo Salah akajigonga kwa mguu yake, ikapigwa counter kwa corner, cross, bao ya tatu.
So jamaa alikuwa na contact na ball kwanza. Ndiakala.
Game hata ikuenda 120, ilienda 90 minutes.
Imagine.
So alafu bado kuna vile watu wanasema, kuna jamaa hata niliona amenikatisia mbaya ati huyu jamaa ni razi. Okay, kuna hii issue ati African teams they lack focus la concentration hizi dakika za mwisho mwisho. Do I think that is true? Naweza sema game kama ya Senegal makosa ilifanyika ni, naweza sema ni technical bench, macoach waliangusha sana Senegal. Zile sub walipiga sub za ujinga sana,
Sababu haziwezi wanaweka watu hawezi.
sub za upumbavu. So kuna mlami, unajua France ndo walikuwa favorites. Hata mimi sikuwa nikifikiria France wanaweza fungwa na Spain.
Watatoka nilinice aje.
Uliona hiyo game?
Nilinice. Kwanza venye waliblunder bao ya pili.
Uliona hiyo game ilikuwaje?
France walipiga mavitu mob, walikuwa na attack poa.
Nee.
Mi nilikuwa na feel wana attack, lakini walikuwa na frustration.
Nee. France hata hawakuwa threat. Let me tell you, eh? Game yenyewe vile mi niliona, mi nilikuwa nikisupport France, but sijaikuwa stressed hivyo. Like France waligongewa, Wakakosa koswa. By the way, Spain walikuwa na chances mingi kuliko hata France.
Lamel machuma manini hiyo kipa wao.
Wali create chances more kuliko hata France.
Ni kweli.
France walipotezwa kabisa, wakagongewa, wakakosa koswa, wakafungwa, wakakuwa ma ball boy, yani ball boy style, yani ball imetoka nje, ni ball ni ya opponent, lakini wewe ndio unakimbia kumpatia acheze haraka
Kimbiza yani. Iendea. Ndio time iendelee. Ndio ache kuwaste time.
ndio waache ku waste time.
Na nili nice aje.
And ilienda tu dakika 90, yani hata sikuwa nikijua France waliona moto hiyo game. It was not what I was expecting. Hiyo game I was prepared for at least 120 minutes.
Yeah, ingie mapena. Yeah, okay.
Ingia at least 120 minutes extra time, yani nilikuwa nikiexpect watatoa.
Extra time. Ilikuwa game kubwa.
Hey, Mbappe, Dembele, Olise wote walipotezwa.
Wapi? Waliuma nje. Game ya Argentina na England.
Game ya Argentina na England, mi nilikuwa nimeambia best yangu ambaye ana support England, alikuwa akiniambia it is coming home. Mi nikaona vile England wanacheza, nikaona kitu ya kwanza Tuchel ana fumble nayo ni squad yake.
Wapi?
Tuchel ana first 11 na yuko sure na wachezaji wake. Unanipata? Kuanzia siku za kwanza niliona game za England, nafikiria niliona na Norway, nikaona game kadhaa, nikamwambia hii timu yenyu is not going anywhere, is not coming home.
Haisongi.
Hawako vizuri kushinda hii nini. No, not yet.
Unaona wachezi ni wachezaji ama ni management ama ni game venye iko?
Na Norway pia kuna blunder ingine ya officiating, naweza sema ama VAR. Goalkeeper alipiga ni sijui ni alipiga ball, ni goal kick ama ni kapiga kamera huko chini, karudi chini, Bale akachukua ball na akaenda akafunga. Kwa sheria hiyo inafaa goalkeeper arudishiwe tena apige nini.
Ikue obstruction. Apige ball tena.
But hiyo hesabu ilihesabiwa, so inafanya hii World Cup ikuwe more boring, alafu yani ikuwe na controversy mingi. So England waka go through game ya Norway, wakakutana na timu gani?
Sana.
England wakakutana na Argentina.
Wababa, the champions.
Okay, I was expecting kwa sababu Argentina wamekuwa hawako defensive wise, Argentina wako fiti.
Two term.
Vile walifungwa na Cape Verde, sikuona game ya Cape Verde na niliona game ya kwanza ya Argentina, niliona wakicheza na Egypt na nikaona vile Egypt walikuja wakafunga zile mabao.
Attack.
Argentina ni timu rahisi ya kuwafunga huko nyuma, of which game yao na England,
So unasema Martinez hafanyi kitu huko nyuma.
game yao na England makadi zilitoka hapo, lakini Tuchel after wafunge bao hakutake advantage of the situation. Why? Argentina wako, madefender wao wako na kadi karibu wote.
By the way, tiki tiki red.
What do you do? Ongeza more attackers in order. Hapo nilikuwa nimesema wa hapa red card inatoka. What happened? Huyu jamaa alitoa mama midfielders, alitoa huyu jamaa wa Newcastle, akaingiza defender, wakaamua ni kuweka ukuta.
Iko na tension.
Argentina wakajua bas.
Pakira Busen.
Unajua vile Argentina walifanya? Ah, watu wakuji kwetu, what do we do? Walitoa madefender wao, wale walikuwa na yellow card, of which hata mimi ni kitu nilikuwa nijua watafanya ku avoid hizo red card, wakaingiza wachezaji wengine kwao kwao kwao,
Finya. Hizo ball zilikuwa tu zikitumwa ndani. Zikitumwa tu tuma ndani moja.
bao ingine.
Yani huyu jamaa alipata time akatuliza ball akaisukuma mbele na akaisukuma.
Unajua Messi ni msmart sana. Huyu jamaa ni goat. Most of the time anakuwaga akitembea na hiyo kutembea yake anajuaga ni nini anafanya, anakuwa tu ana analyze, anaona hapa hivi na hivi itawezana, kwa sababu before wafunge, sijui ama ni bao ya kwanza ama ni ya pili, hiyo nani alishoot hapo kwa 18, Enzo, huyu jamaa wa Chelsea,
Akisoma, anasoma rada, anajua. Ilikuwa ya kwanza, ilikuwa ya kwanza akaikasukuma.
kitu walifanya, kuna ball bado Enzo alikuwa ameshoot, nafikiria Pickford, ikatoka nje, akajaribu kusema ni corner juu ya deflection, ikakuwa si corner, ni goal kick. So walipiga ball kama hizo tatu. So the next thing walifanya, wakapata corner. Messi akaanza, akaenda akarisi, ilikuwa ni kona, alafu akampatia nini, akapatia Enzo mawe ndani 1-1.
Akapass.
Ya pili the same thing alichukua, lakini watu walikuwa wakisema ni offside. Ball akarudi cross na mguu yake ya right, weak weak foot. Hakuna mtu alikuwa akiexpect kitu kama hiyo ndani.
Na nani ako ndani hapo na kichwa, anaitwa nani?
Who's to blame? Mi na blame hiyo pia ni game nilikuwa nikifikiria inaenda 120.
England wanaongoza.
90.
Wanaongoza.
Dakika 90 ndo alifanya bao. Unajua nilikuwa nimesemaje?
Ite kitu.
Nilikuwa nimeambia mama, nikamwambia, ah, hii game ikiingia extra time acha nikimbie ni bao, hata kukuwa na extra time, kasema hii game imeisha.
Tuchel huyo sijui ama bado atakuwa kocha, kana audacity hata kwa nini zake huyo, sijui ama wanafaa wamvute kazi. He is one of the most boring coach nimeshaona, stupid coach naweza muita hata hivyo. Alidisappoint the whole of England.
England. Lakini mimi
Unafanyaje sub kama hizo?
Za ufala.
Mimi ningekuwa pale pale, ni vitu mbili zifanyike, ninachukua risk, weka more attackers.
Atachujwa.
Akina nani wako bench?
Wafinye.
Unakuja kuingiza Rashford daka kama daka bado dakika 3, atafanya nini?
Na maji Na macornrows zake.
Dakika 3, what do they do? Wow, wanagongewa hizo dakika 3, mnaweza gongewa boli ishe. Rashford
Hata uzapata hizo dakika 3, hiyo Rashford hatashika ball.
Rashford akona Rashford nje, Madueke nje na Saka nje.
Saka.
Come on. Hao wote ni ball players.
Saka. Vijana wenye unajua au vijana hawajui venye huyu jamaa huyo Saka kona roho ya kukua kwa ile list ya goal scorers yani. Yani aoni huu kijana ataweka more sweat kwa hii game kushinda hawa si wengine wenye wamekuwa previously.
Maana hiyo game England, but anyway, sasa acha tuone finali is kuna vile Simpson alikuwa amepredict mara ya kwanza, alikuwa amepredict ni kama kuna vile ati Simpson alikuwa amepredict Portugal itashinda kwa sababu hizo colors zinakaa hizo colors za Portugal, Lakini Spain pia iko na hizo colors, so I don't know kama una believe na hizo nini ama ni
Za Portugal. Simpson by the way, unajua imetoa vitu mingi sana zenye imekamika kwa true.
zikakuja zikacome true, so tujue ama ni Spain ama ni Argentina.
Manze na ni program ya kitambo, sijui kama ni maalien wanatengeneza hiyo program ama watu ama mtu anaona future.
So wewe unaona ni timu gani itashinda?
Mi bado mi niko kwa the GOAT. But pia Spain ni game nzito hiyo game.
Golden Boot unaona nani akikula?
Mbappe.
Golden Boot.
Kwa sababu hii game ya mwisho atafinya kama mbili ama tatu.
Semi-final unaona atafunga bao ngapi nini? Hata mimi nilikuwa nimepredict Mbappe atakula Golden Boot. Kuna possibility ya kule Golden Boot.
Bao mbili ama tatu. Huyo kijana amejituma.
Game ya Spain tu ndio yenye
Alichange PSG akidhani akienda Real atabeba Champions, alafu PSG back to back. Two term.
Back to back wakashinda Champions League.
Wakashinda ligi. So
Alafu sasa kitu funny, PSG imekuwa na timu zenye zilikuwa kwa position ya kubeba Champions League. Alafu sasa hii ndio inakaa the weakest team ndio imebeba Champions League. But anyway, tuweke focus yetu kwa World Cup.
World Cup.
Hebu tuambieni hapo, who do you think will win this World Cup?
Manze, Prediction zenyu tuambie kama ni Spain ama Argentina.
Finali ni Sunday.
Utawatch hiyo game?
Yeah, Argentina, alafu kuna third place.
Utawatch kejani?
Unaona ni timu gani inakuwa third place?
Saa 5.
Pia hiyo ni game ingine poa ya kuona.
France. France lazima ifinye itoe machungu na wanyonge.
Lakini hiyo time ni blunder. France. Ni game ingine fiti ya kuona. I don't know kama tutakuwa able kuona wale wachezaji wa France wamewekwa kiti, of which one of them ni N'Golo Kante. England wako na akina Kobbie Mainoo, sijui ama watapewa game wacheze.
Saka.
Saka amecheza cheza, lakini nani amemweka?
Wacheze at least.
Yani hata coach kama huyo hata anakutoa timing. Saka, kwa sababu Saka amekuwa kwa form fiti, amebeba Premier League bana, alikuwa finalist wa Champions League. Huyo ni mtu unamweka kiti.
Hiyo ni timu kubwa.
Mimi ni fan wa Manchester, lakini damn, nani amefumble mbaya? Tuchel naye amefumble hiyo naye, truth be told.
Tuchel ni mwenye alikuwa coach wa Chelsea.
Tuchel alikuwa coach wa Chelsea. Mimi naona ni kama kidogo huyo jamaa amechanganyikiwa.
Sasa mbona wanapatia huyo jamaa na huyo jamaa amefiat?
So tungoje finali tuone.
We
Mimi ninakaa tu ni enjoy game. Sitaki stress.
game ya saa to utawatch sijui nitawatch ya kejani.
Naweza watch.
Game ya Sunday nafikiria nichanue mzae tutoke tuwatch, nitaona venye nitakuwa mood yangu itakuwa hiyo Sunday na weather pia.
Mama wako haonagi ball?
Si fan vile. But nikiwatch na watch.
Anauliza kama maswali zingine mpaka zile unajikuna kichwa. Mi nauliza kwa maswali zingine niko zile ndani.
So sijui aliniulizinga nini? Sasa amepatiwa yellow. Mbona atoki nje atulie kidogo alafu arudi aendelee. Alafu after second half, mbona sasa huyu wanaenda wapi? Amesema wamechange.
Mazee maswali zingine vile mama wa kwangu anapenda ball, lakini kuna maswali zingine.
Alafu mzee akitegwa hata kama ni nje ya box. Pena. Pena mbona siku ingine tumecheza mzee ilikuwa draw, sasa tunakaza hiyo timu ishinde.
Mjamaa na tuko kwa bar. Jamaa akasema, "Ah, Straf." Hadi mjamaa alikuwa mbele yangu akaangalia nyuma. Akashangaa, "Yeye aje Straf tena?" Na ni team, nadhani ilikuwa team game ya Sweden. Juu sasa ni kila mtu ana support nini moja. Ah, game ya Sweden tuliendanga, sijui kama nichapia, tuliendanga stadium.
Ah, mimi kuna game uliniambia unaenda kunini.
Nikwambianga hii msee venye walitinga, hakuna kitu tamu kuwatch game kama hiyo enye nyinyi wote mnashangilia timu moja. Mzee walitinganga bao ili wasetu walitoka
Lakini area kama hiyo mi siwezi taka mtu ananiuliza maswali kama hizo.
yani
Alafu sasa mama wako ni Kiswahili, hata afadhali mimi ataniuliza lakini Kiswahili.
Kiswahili hakuna mtu atarada. Sasa Straf. Ambia Straf hapana, Straf na unaona kale ka box akitegewa hapo ndio Straf.
Mtu nishona naye ball na anaelewa, mtu wa Okto naye anaelewa sheria za ball, anaga hizo maswali za nini ya yani yeye anaelewa sheria na kila kitu, everything that is going on.
Na yeye ni fan, amewatch game mob.
But anyway, hebu tuambieni hapo how it feels to watch game na mtu wako na anataka kukeep company, lakini we lazima ukuwe tayari
Lazima alafu
na huwezi ongea mbaya, utanyimwa.
sasa hiyo ndo noma, anajam. Hamza mimi sijui mimi swali zingine ambewe Google. We, tuambieni predictions zenyu, Spain ama Argentina, number 3, number 4 France ama England. Alafu mlike, alafu mshare.
Alafu kuna possibility, I don't know, nani ametengeneza ganje fiti, anaitwa nani huyu president wa FIFA, Infantino I think hivyo ndo anaitwa. So kuna vile France wamejitoa kwa ngori ya kumchagua kama the next FIFA president.
FIFA president.
Wamesema hao watamback. Hata mimi hiyo ninaweza support kwa sababu pia yeye before yeye kulikuwa na hiyo ni federation ya FIFA inakuwa very corrupt.
Okay.
Sasa mtu kama ule anachaguliwa kuna hizi nini za Waarabu, so mpende msipende anaingia. But what do you think? Do you think he should be back as a FIFA president? Kwa sababu hizi scandal kama za kupigiwa simu na Trump, hiyo naye alicheza chini, hiyo naye alicheza chini.
Hapana. Huyu jamaa ni mcorrupt.
Unajua walami wapendi ujinga kama hiyo.
So ana show already yes mtu independent yani.
Yeah, yani anaharibu ball, anaifanya ni kama yeye ndio anaweza piga hizo decision, of which kidogo hizo zimemchomea picha.
Ni mtu
And at the same time, do you think ni poa team za World Cup, juu kuna vile alisema kuna possibility saizi ni timu ngapi zimecheza World Cup? 48.
Ilikuwa round of 32, so ilikuwa
48 teams ndo zimekuwa zikiparticipate hii World Cup.
okay.
So kuna possibility anataka zikuwe sijui 64. What do you think of a 64 countries World Cup?
64.
Unajua,
Okay, ni poa kwa sababu itakuwa itapatia ma countries zingine chance za kujishow. Unanipata?
but at the same time, unajua kwa nini imekuwa ni rahisi watu kama akina Mbappe, akina Messi kufunga mabao mingi mingi hivyo?
Ndio wamepata matimu wanyonge.
Imekuwa less competitive kwa sababu unajua kuna time Mbappe alisemaga wa Euro ni ngumu kuliko World Cup.
World Cup.
Do you think Euro ni ngumu kuliko World Cup? Mimi ninaona ya timu za Europe zote zinakuwaga ni genje, ni timu huwezi predict.
Yeah, of course.
Hiyo mimi naye na support Mbappe.
Ni timu nzito. Wewe unaona umewekwa na Belgium, umewekwa na Italy, umewekwa na Sweden, umewekwa na England.
Europe ni ngumu kuliko World Cup. Any team inakuja kama underdog inaweza kusurprise, lakini sasa hizi timu za nini, timu kama za Afrika mnajuaga tu.
Yani timu zote zote.
But anyway, mimi ninaweza sema hiyo mi naye na back Mbappe. Euro naye ni inakuwaga ni more competitive kuliko World Cup.
Ni kweli. Of course.
Kwanza vile sahii World Cup imekuwa na team 48, ikiingia team 60 sijui 64 itakuwa kuvunja hizi ma World Cup records zenye zimekuwaga for long, itakuwaga ni rahisi sana kwa sababu timu ni mingi, unapata timu inapokea bao kama 15 ama 10.
Matimu ni mingi. Lakini unajua pia hiyo inapatia sasa kama Cape Verde. Ni nani alikuwa anajua timu kama hii?
Ah, ni sawa Cape Verde iko sawa kwa saa hii ya 48.
So unaona
Mi ninafeel hawafai waongeze timu zingine. Wacha kama Afrika inatoa timu 10, itoe 10 best team, si timu tena zinaenda huko unapata team ka season kalikubali hizo qualification wakapita pita wakapita pita, sasa wamefika World Cup kidogo huko mtu wanatoka na bao karibu 10.
ni acha hata wafinywe.
Ah, hakuna kitu eh?
Acha tu
Tunaona unaona anaambiwa anacheza na nini na France, una hiyo unachungulia tu kaza kugongo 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 kugongo.
unajificha. Kwanza umedunga jezi unachomoa. Band unachomoa.
But anyway, by the way, tumesahau kushout out timu yetu ya Harambee Starlets under 17 waliqualify kwenda World Cup. Big up to them.
Big up to yourself.
Big up to them and I hope kuna kitu mimi napenda kuhusu Ruto. Ruto kuna kitu mimi hupenda sijui ama aliwapatia ka kitu, I don't know, but I feel like they should be given something.
I hope.
Something should be done to them kwa sababu mademu wamejaribu despite sidhani hata wanakuwaga na any active league. Wamejaribu, wamequalify World Cup. Kitu ninaweza wa advice ni eti wakienda kucheza hiyo World Cup, ule mtu atakuwa kwa hiyo kikosi, we give it your best, uonekane na timu kuje kucheza huku pro, utengeneze pesa yako juu pale Kenya inakuwa ni noma.
Manze, agent.
That is all I can advise you and maybe unaweza pata hata scholarship uende nchi kama hizi ma US nini.
Agent apite na wewe.
That is the only way to make it as a lady footballer playing in Africa, especially Kenya.
In Africa. Ni kweli, ni kweli.
Boli yetu bado kwa mademi iko chini, kama hata ya machali bado tunang'ang'ana.
Imagine ya machalie wanatoka sijui wanalala uniform inapatikana kwa keja ya mtu amepita na mauniform za wachezaji. Yani kila kitu unajua Kenya sisi ndio our enemies of, sisi ndio tuna enemies of progress, si mtu mwingine.
Anyway, hiyo iko kwa DNA yetu. So jamaa, tuambieni what do you think about this World Cup and anything hapo kwa comment section.
Hiyo ndio noma.
So big up on yourself.